Hatuna muda kubai hapa, twenzetu tunawasha moto sheli kama kawaida. Basi kitu kinaanzia msituni namna hiyo. Ilikuwa ni operesheni maalum ya kikosi cha SWAT, Special Weapon Active Team, kikosi ambacho kiko active mara zote na huwa wanatumwa kwa ajili ya kazi maalum. Katumwa risasi, jamaa kaambia simama hapo hapo. Alipogana na kwepa namna hiyo, alafu anatafuta sniper namna hiyo. Asante. Wacha. Sasa kikosi kile kinapambana na maadui ilikuwa ni wengi kweli kweli, yani iko kama timu ya mtoni hivyo, wamevalia mavazi meusi. Kikosi cha jeshi lakini kijulikane jeshi la wapi. Ndani ya msitu baba, mama ni wazito. Mwamba akawa anakimbia katikati ya sehemu ya majengo namna hiyo, lakini mashambulizi yalikuwa mazito, likosi ni mwepesi kinoma. Eh, baba. Asante. Vitusi. Chap chap akapanda juu ya mnara akamatiki icheche noma. Ha. Hapo sasa alafu anachia grenade. Yes, hadi grenade. Mwamba huyu hapo mzee. Anasepa ni mwepesi ka Pepsi ya baridi imepata katikati ya jangwa. Kitu kakosa baba. Kosa hiyo. Noma sana. Sei. Anaitwa nani tumfahamu kwa jina? Kikosi gani tajulikana? Risasi zimeisha. Vitu vitu. Oho. Magazine out. Anajitetea nje, mbarika zinakuja baba. Hana ujanja, risasi zimekwisha afu yupo kwenye kona, we push him to the corner. Ana hadi grenade moja tu. Sitatosha kikosi na kwaje? Yapo. Kazubaisha namna hiyo. Sasa akajua kibarua amemaliza, lakini kumbe hajagusa mali. Iko kikosi kinachokuja, ili jengo zima amejaa, alafu ni maninjas, wana visu, wana panga, wana jambias. Jamaa kaona hapo ujanja hana silaha yote. Beji kavaa risasi moja nikana ishonjo kwenye mkono. Sasa najiteteaje? Ni hivyo unakomaa mzee mzima, koma kiume. Tembeza kichapo. Hana silaha lakini tayari kachaiba panga. Oho. Noma. Risasi zinamwimbukia. Kakwepa. Asante. Vitus. Huu ni mziki babangu. Hiyo ndo kitu na kita Special Weapon Active Team ni SWAT ya picha. Ogopa sana. Akatupia grenade hizo baba. Noma sana. Yuko nje chap. Lakini sasa hapa ni dede ndiye ataruka. Avunjike mguu. Ngoma zinakuja baba. Wamebakiwa ngapi? Na kitu kama watu saba hivi. Alafu muone kwenye dead end hana pa kuruka. Inabidi asubiri sasa hatima inakuwaje. Yeah. Janja mfukoni. Yuko mwisho njia. The dead end. Miamba akacheki bwana hapa wana grenades, hawataki kutumia silaha. Risasi hawataki kutumia kwa sababu naona mtu ni mmoja. Kwa pamoja akajikuta ametoa zile grenade, alafu wote wanamrushia namna hiyo. Piga kelele moja, ilikuwa ni ndoto naota. Hii ndoto ilikuwa ni mbaya sana. Ndoto ya kufa mambo gani ya jasho la mtoka mzee. Aisa. Yote na yote bana, ilikuwa ni utangulizi wa kitu na kita Special Weapon Active Team. Tuna picha net Avenger pia. Hizo zote ni picha kali. Ipo nyingine pia nitakupa advertise yake. Jamaa anaitwa Sheng. Hii ni polisi namba 6, police officer ni wale traffic. Traffic police. Yani polisi wa barabarani. Maana traffic maana yake ni barabara, kwa hiyo ni polisi wa barabarani. Sasa kuna mtu mmoja bwana alikuwa anafuatiliwa nyuma, yupo kwenye Audi mbele, gari nyeusi Audi.
光彩大道由西向东的高架上。
Wakatajia kwamba kuna mhalifu mmoja anafukuziwa, lakini sasa huyo mhalifu mmoja haeleweki kwa sababu anafukuziwa na kikosi ambacho kimeshikiliwa shotgun. Kabidi polisi wapate taarifa na mwisho wa siku kabidi washike njia.
Tayari sasa kumfuatilia. Timu ya polisi ilikuwa ni wa kutosha. Huyo mtu mwenye gari nyeusi aina Audi walikuwa wanamfuatilia. Sasa sijui alikuwa na makosa gani. Mwamba mwenyewe huyo hapo yuko ndani ya gari. Kikosi kinakuja kiko nyuma hapo. Ni manyang'au utafahamu jamani tu Zengzi. Yuko kwenye kitengo cha Investigation Detachment. Kitengo maalum cha upelelezi. Watu wana vyeo hapa. Sasa hawa jamaa wamevalia mavazi ya kininja. Wako na shotgun. Mhusika ndio huyu hapa. Victim unataka kuweza kumwangamiza. Walipofika kona ajizi mzee. Chuma zikalia. Pale pale polisi wanafika kwenye veni. Jaribu kusaidia lakini mambo yalikuwa ni magumu. Mwamba kawasha gari mbele. Yes, noma. Aisa. Leo nakapewa taarifa kwamba mtu huyu anaelekea upande wa mbele barabara ya Gungai, wanapaita Gungai. Yes, sasa wakabidi fasta fasta mitambo ifanye kazi, maana wenzetu bana, kila mahali kuna surveillance camera, zile kamera za kurekodi barabarani na sehemu zingine kwa ajili ya usalama na matukio ya kigaidi. Yeah, kwa timu nzima wanajua hapa wanaelekea kwa wanaitwa Special Weapon Active Team. Kazi yao ndiyo hapo, nini natakiwa wasaidie mapema na upesi. Yeye watakuwa washafika, ni wito mmoja tu.
先去一步，我带三公再去。好，准备重武器，不知道现场什么情况呢？放心吧。
Nihesabie hapo. Sasa huyu ni captain wao, team leader. Squad, kikosi kingine ni kikosi tatu tofauti na wote na viongozi wao. Mtaalamu anakimbia katika miamba huko nyuma, wanataka kumuua, sijui sababu ni nini. Ulimuonja, ulimparuza risasi ya shingo. Jamaa anakimbia, anafika wapi? Kikosi namba 2 kinapanda kwenye helikopta. Huyu anaitwa Zoyang, nickname ni Swallow Special Police Aviation. Aviation si watu wa ndege? Yeah, namna hiyo.
黑鸟1号，请求起飞。
塔台收到，可以起飞。
Mwalifu anatafuta juu na chini mzee. Takimbia wapi?
指挥部，指挥部，这里是龙头，我需要了解进一步的警情。现场有几个人？
Hao walioko juu wanahitaji kujua kwamba situation huko chini ikoje. Mwamba ni Tolong for you. Kikosi cha Assault Team. Maana hao SWAT wenyewe wamegawanyika vikosi vitatu tofauti. Kwa hiyo ni kikosi cha assault, yani cha kuvamia kwa haraka sana, kumshtukiza adui. Sasa jomba kwenye gari wakatoa sasa vita vinaanzia hapo njiani kwanza. Hawa jomba anataka kumuua kabisa mtu sasa sijajua sababu hasa ni nini. Ikiwa unahitaji kutekeleza kazi yao. Mwamba ni Tolei Kai, nickname ni Tiger. Na pia vile vile kwenye kikosi cha Tiger.
各单位注意，这里是龙头。
Vikosi vyote vipay attention, yani wawe makini, maana sasa hivi kazi inaanza. Yani kuna shughuli hapa, ngoja uone.
最坏打算。
Huko vita njiani baba. Jamani anabana kwenye njia lakini hataki bado na escape. Unabana lakini hataki mzee kusimama. Hapo sasa. Vitu, vitu, vitu. Yeah. Karuza rangi lakini jamaa hataki. Hakubali mwanaume afi kizembe. Mwanaume haogopi kitu bana, zaidi ya debi la unga na Mungu. Kazi kazi. Risasi zinalia. Sasa kuna polisi traffic maskini wako wawili hapa. Mmoja na leo hii kaanza kazi, anaona gari linapinduliwa namna hiyo. Hiyo ni Audi baba. Say. Walishuhudia. Mzee kaona wenge. Yuko hoi. Timu inafika hapa. Walipofika wako na ajizi mzee. Jamaa kaona atakufa. Kafungua belt ya gari chap chap. Nataka akimbie. Jomba shakoki mashine. Ndani ya risasi ya kulia tembo mzee. Takutanika mzee kamshambulia askari bahati mbaya. Na ulimwita mwalimu kwa sababu leo ni siku yake ya kwanza kazini. Anashuhudia mwalimu wake anaenda chini. Kugusa hana risasi, hawaruhusiwi. Au ni traffic hawaruhusiwi kuwa na risasi. Kwa hiyo maadui wakakimbia.
Walimkosa mhalifu wao, lakini ndio hivyo. Huyo naye anafika, basi shamisi kila kitu. Master hoi. Ujamaa akakimbia, sasa sijajua wana makosa gani. Kabidi abananishwa naye pia. Kaa kwa kutulia. Pumbavu. Kapigwa bangili ya polisi, tutoa maelezo mbele.
此地大事儿，因为你，我没有。
Anaambia kwa sababu yako polisi afisa ameumia, kwa hivyo lazima ukatoe maelezo kituo cha polisi.
马上派救护车！
Haya, wakaitisha ambulance haraka sana kwa ajili ya kusaidia maisha ya traffic huyu.
向东的高架上。清楚，
Traffic police.
不关我的事儿，警察。
Jamaa anasema sio kosa langu, kama kaa chini, kaa kwa kutulia.
是是是。
Lazima usike kwenye upelelezi huu. Basi chap chap, ambulance inahitajika. Kikosi cha polisi kimefika pia kwa ajili ya kutoa msaada, lakini wamechelewa kidogo.
什么情况？怎么搞成这样？
Huyo binti anaitwa Liu Yao. Yeye ni Criminal Investigation Detachment Major, cheo chake ni mkubwa.
盯上了，这个是有预谋的，快走！
Sasa kikosi cha anga kinafika sasa hivi. Jamani, huyo anatakiwa kufikisha.